How dare you? Then Karen akamwambia, hello to you too, Naomi. Then Naomi akamwambia, unaingiaje kwangu ni kama ni choo? So si hapo Karen akamwambia, well, kama unaiona kama ni choo basi si ni toilet basi. Then Naomi akamwambia, umetafuta nini huku? Toka kwangu, toka haraka. Then Karen akamwambia, hey, relax, ngoja nikuonyeshe kitu kwanza. Then akamtolea kabahasha. Mnakumbuka ile letter yenye Karen alikuwa atishie nayo Naomi? So that is it. Naomi akamuuliza, what is this? So Karen akamwambia, well, hii ni letter nilipatiwa na mtu alikuwa amemwandikia Neema. So si Naomi akachukua hiyo letter akaiangalia. Then Naomi akamwambia, oh okay, so hii letter ndo una plan kuni blackmail nayo? Karen akamwambia, well my darling, siwezi ku blackmail, mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Hmm? Hii letter nataka tu kupelekea Neema nione maoni yake, as in atasema nini kuhusu hii letter. Na hapo sasa si Naomi akamwambia Karen, okay, as far as I know hii letter haitoki tena kwa hii nyumba. Karen akamwambia, oh really? Naomi akamwambia, yeah, umenisikia tu vizuri, hii letter haitoki tena kwa hii nyumba yangu. Then Karen akamwambia, ni sawa basi tutaona. Then akamshikilia Naomi kwa shingo, then akamnyang'anya hiyo letter, then akamwambia Naomi, well, watch me walk out of this house with this letter the way you'll watch me walk away with your ex-husband. So si hapo Naomi akabaki tu anaita Karen. Tutoke hapo tukuje kwa Rachel, ako hapo nje anashinda akiwa restless, anaangalia tu simu yake. Then kidogo kidogo Neema akatokeleza akakuja akamwambia, we Rachel, wale watu umetuma wamekupigia simu akakwambia venye wamenitishia ama? Kisha akamwambia Neema, kwani what do you mean? Neema akamwambia, you know exactly what I'm talking about. Wale wanaume umewatuma wakuja wanitishie, wameshakwambia kitu wamenifanyia ama niseme hivi? Yani we Rachel, niamue sahi that siwezi toka kwa hiyo nyumba, unaweza tuma watu wakuja wanimalize ama? Na Rachel akamwambia, well, I had to do what I had to do kwa sababu I have to protect my family. Na hapo sasa Neema akamwambia, well, hata mimi na protect familia yangu, siwezi kubali iangamie. And for your information, hao familia unawa protect wanajua kweli the kind of a woman you are, ama nini nimwambie Mark venye wewe uko, hmm? Then Rachel akamwambia, kama Neema iko ifika hapo. Neema akamwambia, we Amani hata anajua wewe ni mama aina gani. Rachel akanyamaza. Then Neema akamwambia, well, hata mimi na protect watoto wangu, alafu acha nikupie last warning, ukiwahi karibia watoto wangu kuwaumiza ama hata mimi utajua mimi ni mama wa aina gani. Then Neema akamwachanisha Rachel hapo. Tukuje kwa Richard, ako hapo tu kwa hoteli anashinda akiangalia menu. Then hapo sasa Karen ametokelezea nyuma yake, so Karen amebaki akisimama hapo, then akakumbuka venye amemwambia Naomi, watch me walk away with your ex husband. So si hapo akakuja tu akajoin Richard akamwambia, hey Richard. Si Richard akamwambia karibu. Then hapo sasa Karen akamwambia, mimi hata siku expect that unaweza kuja hapa after everything that happened jana. So si hapo Richard akamwambia, ah, usijali, that was very unpleasant by the way. Then Karen akamwambia, si hata uliona mimi nilikuwa innocent, ni Naomi tu alikuja akaniumiza na hiyo maneno yake. So si Richard akamwangalia tu Karen akamwambia, we niambie ni nini imekuleta hapa, ni nini uweze niambia kwa simu? Then Karen akamwambia Richard, I know it sounds stupid but all I can say is that I'm in love with you, nimekupenda toka kitambo. That is why Naomi ananichukia, she knows that. Na pia when it comes to story ya Neema, nilimuwarningi Naomi nikimwambia that asifanye hivyo Neema, lakini hakuwahi nisikiza. Alichukua tu hizo pesa kwa sababu alikuwa anataka kujibenefit ye peke yake, alafu akanitrick nitoroke na Eddie, imagine. So si hapo Karen akaanza kusema venye yeye ana regret, venye ana feel vibaya sasa that alifanya hivyo. Then Richard akamwambia, take it easy. Karen akamwambia Richard, all I want is for you to give me a chance to love you. Nataka tu kurudisha yale yenye Naomi amechukua. I mean, I just want you to feel loved, unaona? Na sasa Richard ako hapo sasa ameanza kusmile. Yani Richard anaweza ingia box tu hivyo kirahisi yani. Then Karen akachukua mkono ya Richard na akampatia kiss. Na as you can see Richard ako hapo tu ana smile, yeye amebambika tu. Anyway, tukija kwa nyumba ya Mark tunaona Isabel, Ian na Mark wako hapo nje na Ian anavalishwa kofia na Isabel. Then Isabel akauliza, mko sure mnataka kwenda out saa hii? Then hapo sasa Mark akamwambia, yeah, of course niko sure, like Ian anafaa kutoka huko nje ama ni aje Ian? Si Ian akasema of course. Then hapo sasa Isabel akamwambia, ni sawa basi Ian, na usisumbue Uncle Mark. Then si Ian akasema ni sawa. So si hapo Mark akamwambia Ian twende. Then Ian akasema yes sir. So si wakaondoka. Kuja kwa Sharon na Val wameendea shopping yao huko West, bado mnakumbuka ya so wameingia kwa hii duka. Then Val akamwambia wawa wa mam, nilikuwa nafikiria unanidanganya. Na Sharon akamwambia ni nini, kwani unaona hii haikubambi? Tunaweza ingia kwa shop ingine tu. Then Val akamwambia come on mami, naona hii shop iko fiti sana, sikujua tu that tunaweza nileta kwa hii duka inakaa posh hivi. Then Then sasa Sharon akamwambia, "Come on, we chagua whatever you like." Then hapo Val akasema, "Mimi hata sijui nianzie wapi." Sharon akamwambia, "Anzie anyway, hata kama ni bags nini." Then kidogo kidogo the shop attendant akakuja akawaambia, "Hey madam, niwasaidie aje?" Si Sharon akamwambia, "Well, unaona huyu msichana wangu mrembo, naomba umrembeshe, like umvalishe vizuri sana ng'are." Then hapo huyu attendant akamwambia, "Ni sawa basi, but nataka mjue that hii stall si like any other stall, it's very expensive." Na Sharon akamwambia, "I see." Then sasa Sharon akaanza kumwambia Val, "Val, sijui kama ni mimi ama pia wewe unasikia kajoto." Si hapo Val akaangalia tu mamake. Then Sharon akamwambia, "Muuzaji, unaweza tuwekea AC on ama so si ni kama hii duka haina AC." Sharon akamwambia Val, "Ni sawa, tunaweza toka hapa tuende kwa the next shop tu." Then